Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa mahali popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Ni muda na ni kipindi ambacho wengi tunafahamu kwamba muziki na sanaa kwa ujumla imekuwa ni ajira ya vijana wengi sana. Wengi wamejikimu kimaslahi, lakini pia wamekuwa wakiendesha familia zao kutokana na sanaa. Wengi wanaamini kabisa kwamba sanaa imekuwa mkombozi wao mkubwa wa kile wanachokifanya. Sanaa imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimechangia kwa wao kuinua familia zao, lakini pia kwa wao kuwa watu wakubwa zaidi kwa namna moja ama nyingine. Sasa unapokuja kusikia tena mtu ambaye amejitengenezea fan base kubwa ama sehemu kubwa ya mashabiki kupitia sanaa, anapotangaza kuachana na muziki ama kuachana na sanaa anayoifanya, kidogo inakuwa inaleta contradiction, na kibaya zaidi inakuja kuumiza sana akili za wale ambao wanamfuatilia, inakuja kuumiza zaidi akili ya wale ambao ni wafuasi wake na wapenzi ambao wamewatengeneza kwa muda mrefu. Twende mbele turudi nyuma, hakuna kitu kigumu kama kutengeneza wafuasi. Tunafahamu kwenye filamu kila mtu anaweza kuwa na wafuasi wake. Ndio maana pia hata ukiangalia kwa mtu kama bwana Steven Jacob alivyotangaza kwamba anaweza maarufu kama alivyotangaza kwamba anaweza akaacha movie, of course ilikuwa ni changamoto sana watu kumuelewa, kwa sababu Jacob Steven bana ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana JB, wanafuatiliwa kupita kawaida. Sasa moja kati ya wadau pia wa sanaa ametangaza kuachana na muziki lakini pia na filamu, maana huyu ni mwana filamu anafanya maigizo, ni bongo movie mzuri tu kabisa, lakini pia ni rapper ambaye anafanya vizuri kabisa katika miondoko wa muziki wa Kitanzania. Sasa aliandika hivi: naachana na muziki pamoja na movies rasmi. Akasema mimi Naureen Mkongwa maarufu kama Rose Ndauka, kwa hiari yangu mwenyewe leo natangaza rasmi kuacha kuigiza na kufanya mziki rasmi mara baada ya kutoona faida na manufaa yake zaidi ya kudharauliwa kila kukicha na kushushiwa heshima yangu. Amesema kwa kipindi kirefu sasa nimekuwa nikitumikia sanaa na ndiyo iliyonipa umaarufu huu nilionao. Nawashukuru sana mashabiki zangu katika tasnia ya filamu, lakini pia nawashukuru sana mashabiki wapya niliojizolea kwenye fani yangu nyingine ya muziki kwa sapoti yenu pamoja na ushauri mwingi na tofauti tofauti mlionipatia. Leo nimeamua rasmi kuachana na mambo yote yanayojihusisha na sanaa kutokana na dhulma, urimbukeni, ubabe, manyanyaso, ubadhilifu na mengine mengi yaliyojaa husda na chuki unapofanya vizuri. Najua nitakuwa nimewakwaza wengi kutokana na maamuzi haya, ila sina budi kutokana na kulinda heshima yangu niliyojijengea tangu naanza sanaa mpaka leo hii nipo kwenye ndoa na familia inayonitegemea kama mama. Hakuna yeyote aliyenishawishi, ila ni maamuzi yangu binafsi ambapo naamini kabisa mtayaheshimu na kuzingatia. Mume wangu mpenzi, najua nitakuwa nimekudisappoint sana juu ya maamuzi haya, ila naomba uyaheshimu kwa maslahi ya baadaye ya watoto wetu. Sanaa ya bongo bila kujichachua kidogo, kuwa mtupu ama kunyenyekea waliotangulia na mapapaa fulani hivi, huwezi kuwa bora. Na ndio maana utakuta kila siku tunatoa watu wale wale tu na uwezo wao fake. Sasa kwa sababu ya hawa haters kadhaa wanaochafua sanaa yetu, nimeona nikae kimya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki sanaa yetu.
kwa ujumla. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa star wa filamu nchini Tanzania Rose Ndauka, ambaye alitangaza rasmi kuachana na muziki pamoja na filamu, yaani kiujumla, wakati pia akithibitisha kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza dhahiri kwamba yeye kwa sasa hayuko tayari kuendelea na sanaa hiyo. Sasa kulikuwa na sintofahamu nyingi sana mara baada ya ujumbe huu, huku wasanii tofauti tofauti wakishuka chini kucomment pale, lakini pia mashabiki wakisema usiache. Kwa wale wasiomfahamu, Rose Ndauka ni moja kati ya kina dada ambao walifanya vizuri sana hususan inapokuja katika scene za huzuni. Yes, Rose Ndauka ukikutana naye akianza kulia hapa, wewe mwenyewe unaweza ukalia vile vile, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na hamasa kubwa, lakini pia walikuwa na ushawishi mkubwa sana wa kihisia, ni lazima akuteke. Na ndio maana katika kutangaza kuachana na sanaa ni wengi sana, hasa wale mashabiki zake walihuzunika sana na kucomment. Ukipita pale chini kulikuwa na comments kibao za baadhi ya mashabiki zake. Lakini pia kuna baadhi ya mambo mengi sana aliyozungumza humu ndani kuhusiana na haters. Je, kuna nini? Kwa nini ameamua ku underline haters, kuiwekea hashtag? Je, kuna jambo lolote? Mimi na wewe hatuwezi kufahamu. Lakini pia akajaribu kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo asilimia kubwa wasanii wanazipitia, kwamba kunyenyekea watu, baadhi ya mapapaa ambao wanajua wanaweza wakaku support kwa namna moja ama nyingine, kwa namna yoyote ile ambayo imewezekana tuseme ama imetakikana. Lakini pia akazungumzia changamoto wanazokutana nazo watoto wa kike, kwamba ili game ya bongo iweze kwenda na wewe uweze kufikia mahali ambapo unaamini unastahili, basi ili kujichachua akili kidogo ni muhimu, kujitoa ufahamu kidogo ni lazima. Either utrek nusu uchi kidogo, ujisnap uchi uchi kidogo, lakini pia ulale na baadhi ya watu. Producers wamekuwa wakilalamikiwa sana na baadhi ya promoters na stuff kama hizo. Sasa amesema yeye hiyo ni sababu ambayo imetufanya kila siku tunazidi kuinua watu wale wale kwenye numbers ambao wanakuwa na uwezo wao fake. Ina maana kama ni MC anakuwa fake MC, lakini pia kama ni mwigizaji pia anakuwa fake vile vile, kwa sababu support wanayopewa si kwamba inaendana na kitu anachokifanya. Je, sijui hii wewe kwa upande wako unaweza ukaona ina ukweli namna gani, lakini vipi ina usahihi kwa kiasi gani? Ni vema kwa mtu kama Rose Ndauka kuachana na game? Hiki kitu alishawahi kukifanya, nadhani wengi mnaweza mkakumbuka hivi karibuni, ambaye aliandika kuquit music kabisa, na alitamka, alitumia lugha ngumu kabisa, ni bwana Yogo Beats ambaye alitangaza kabisa kukaa pembeni na muziki kwa sababu alisema hawezi akatrade uhai wake na muziki. Anasema kutafutana kumekuwa kwingi, na moja kati ya managers wake Baghdad alizungumza wazi kwamba ni moja kati ya mtu ambaye akifanya maamuzi basi anapenda maamuzi yake yawe personal. Ni mtu ambaye mara nyingi akichanganywa basi sehemu yake ya kujituliza ni kwa mama yake, na huwa hapendi mtu yoyote kumuingilia. Na ni kweli tumemwona mara baada ya Yogo Beats kutangaza kuachana na masuala mazima ya muziki, alikimbilia kwa bi mkubwa na ambako alionekana naye akiwa shamba, huku akizungumza kabisa kwamba inaweza ikawa ni kazi yake mpya. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa baadhi ya watu ambao wamejenga imani kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki alafu baadaye wanakuja kutangaza kuachana na muziki? Unahisi ni nini kinachowakumba zaidi? Acha comment yako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, with you everywhere.